This Mahindra 9200. Hii tractor ni four wheel drive. Nataka tu niwafunze how to drive this tractor. Mjue. So nataka niwaonyeshe step by step on how to drive this tractor. Hey, as you can see, wacha tuanze na dashboard hapa. Hii ni betri, hii ni temperature gauge. Then hapa hii ni RPM, hapa ni fuel gauge, hii ni ya kuonyesha oil. Tukuje hapa, this is the lock of the machine. Hii hapa hivi kuna kama gari tu, kuna off ukitaka kuwasha lights, then kuna parking hapo, then kuna full light ama headlamp light. So ukitaka kuweka full light kama it's in a lighting mode, ukitaka full light unapiga huku, inakuonyesha hapo kwa dashboard blue. Ukitaka dim unatoa. So that's how it is. Hii ni indicators. Ukitaka right indicator unainini hivyo, ukiangalia hapa vizuri ina indicate right. Ukiweka hivi, hiyo ni left indicator as you can see. Hii ni horn ya hii tractor. Hii ni horn ignition ya tractor. This one is a clutch. Hii ni brake, then hii ni accelerator ya mguu. Accelerator ya mguu. So brakes ya tractor utashangaa mbona inakuwa mbili. Iko na kazi. I'm going to tell you the importance of those brakes. Inakuanga hapa na lock, hii inaitwa lock. Saa hizi niko kwa shamba. So ukiwa kwa shamba una unlock hii so that na kucontrol vizuri kulingana na vile unataka tractor ikupeleke, but ukifika mahali kuko sawa lazima ulock so that ukikanyaga hizi tire zote za diff zishike zote. That's how it should be. On the left hand side kuna hii this, ukipeleka mbele hivyo hiyo ni forward. Kuna hapa F, kuna R, then kuna N. Ukiangalia vizuri hapo. So hapa saa hii nimeipiga juu, iko on forward. Nikitaka ikuwe neutral inaiweka hapa katikati. Nikitaka nirudi nyuma ama reverse nitaiweka hapo nyuma. Hivyo ndo inafanya. Then nikitaka hazard nikifinya hapo hivyo ndo hiyo inapiga yote hapo hazard. On the right hand side ya steering wheel kuna hii this one accelerator. Nikitaka kupunguza mafuta ninapeleka juu hivyo. Nikitaka kuongeza mafuta kidogo ninaileta chini hivyo. Hata hiyo accelerator ikikatika unaweza tumia hii. Unaweza tumia hii na uende, bora ujue uset vizuri hii accelerator. Hii inaitwa ya mkono. Sometimes unaweza kuwa mahali umeunlock hii brake labda kwa matope ama mahali penye tractor unataka kuamue, unaweza kanyaga nini moja, unaweza kanyaga either brake moja ya right ama ya left na utumie hii nini kama accelerator. Juu ukikanyaga brake obviously hautatumia the nini, utatumia accelerator ya mguu. So that's the importance of this accelerator. On the left hand side chini ya kiti ya driver kuna hii ni ya four wheel. So nikitaka kuweka four wheel kama niko mahali pabaya ninaisukuma chini. Nikitaka kutoa four wheel na ivuruta juu. Miguu zote hizo za mbele na za nyuma zinasaidia kuvuruta hii tractor. Hii ni parking brake. So kitu unafanya una unlock, unakanyaga moja then unaivuruta juu hivyo inashika. On the right hand side kuna this one ya kuweka tractor kwa high, kuna ingine ya medium, kuna ingine ya low. So this tractor iko na high, low, medium. Then hii ni N ni neutral. So for example nikiwa mahali kama hapa, tuseme niko napakia mzigo kama hii nikiwa kwa shamba, nikiwa shambani, hii tractor huwezi weka high, unaekelea kwa low kwa sababu unataka tractor iende polepole in a smooth way. Obvious, ikiwa neutral inakuwa loose. Nikitaka kuweka kwa low so that niende polepole, una engage hapa then unaisukuma nyuma iko kwa low, then una engage the lowest gear which is gear number 1 or number 2 kulingana na uzito wa miwa. Okay, ensure that ukiengage hapa any gear na hii kitu iko kwa neutral, my friend, hiyo tractor haitaenda mahali. Hii saa iko kwa low.
So ukitaka kuweka ku engage medium, unaweka hapo kwa neutral, then unaipeleka mbele hivyo. Then high unaileta hapa, unaleta mwisho, then unaisukuma the left hand side. Then tuko hapa na magia, kuna hii tractor iko na gear 1, gear 2, gear 3, gear 4. Gear namba 1 ukiwa kwa neutral as usual, unasukuma kwako hivyo on extreme left, then unasukuma mbele. Gear number 2 unaileta nyuma direct. Okay, natumia mkono mbaya juu hii nyingine imeshika kamera. Then gear number 3 unaileta katikati, you push on your extreme right, then unaisukuma mbele. Gear number 3. Gear number 4 unaileta nyuma direct. Hii tractor inakuanga tricky in such a way that iko na high, iko na low, iko na medium. Supposing uko kwa mlima umebeba, umeenda na gear ya high, ume downshift, umetoka gear number 4, umerudi 3, umerudi 2, umerudi 1 na imekataa na umebeba na uko kwa mlima. What are you supposed to do? Kama dereva, my friend, ikiwa kwa high, ni unakanyaga clutch haraka haraka, then unairudisha medium. Ikiwa kwa gear number 1, usijaribu kuiweka hapa kama iko neutral na unapanda mlima. Unaileta tu, unaitoanga high, unaiweka medium haraka haraka, then unakanyaga mafuta. If at all itakataa, sasa ndo utatumia tena hii, utakanyaga haraka haraka uirudishe low mpaka uhakikishe tractor iko kwa gear yenye inastahili kulingana na hapo mahali vile iko. Hizi gear tatu huwa zinafanya kazi zote pamoja. Ukiengage either high, medium or low, lazima ensure that hii iko kwa gear 1, gear 2, gear 3 ama gear 4. At the same time, lazima hata hii ikuwe kwa high, low ama medium, na hii ikuwe kwa gear, na hii ya left hand side ikuwe hapa neutral, my friend, hiyo tractor haitaenda. Lazima uiamulie inaenda mbele forward like that ama reverse like this. That's how it is. Hii ina guide to reverse na forward. So usi expect ati upate reverse gear hapa. No, it is tractor is a bit different. So lazima ikwenda mbele ama kurudi nyuma. Sidhani kama kuna katinga karembo hapa Kenya. Kanakuanga tu smart kama mrembo mweupe mwenye ako na kwa dress ya blue. Pia kanakuwa smart. Kando ya mguu ya mbele on your right kuna hapa mbele hii dipstick yake ndo hii hapa. Hii ni ya engine. Labda dipstick ya diff. Hii inafunza madereva peke yake, only professional drivers. Unaweza enda interview mahali upatane na tractor kama hii. This one dipstick ya diff, unajua hii inakuwa na mbili, sio kama gari tu watu ukicheki moja umemaliza. Lazima uhakikishe umecheck zote every now and then, kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana sana ya diff, ndio kitu ya maana sana kwa tractor. So that's how it is. I think you have enjoyed this video. Kindly subscribe, follow kama unajua hii video imekusaidia kwa njia moja ama ingine. Thank you for watching. Thank you for your time.